Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa ukanda wa Afrika Mashariki tarehe 25 ya mwezi wa pili mwaka 2023 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Vipers kutokea katika nchi ya Uganda, ambapo timu hizi zote zinatokea kundi C. Kuelekea katika mchezo huu tunaona tayari timu hizi zote zimeanza kupoteza matumaini ya kuweza kusonga mbele hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika, yani robo fainali. Hii ni kutokana na timu hizi mbili kuanza vibaya katika michezo yao ya nyumbani, ambapo Simba mchezo wa nyumbani walicheza dhidi ya Raja Casablanca na kuweza kupoteza kwa bao 3-0, huku Vipers wao wakianza kwa kutoa sare dhidi ya Horoya, sare ya 0-0. Kwa hiyo Simba wanahitaji kupata pointi 3 ili waweze kujiwekea angalau nafasi nzuri ya kuweza kusonga hatua ya robo fainali ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikumbuke Simba wanakwenda kukutana na Vipers, timu ya zamani ya kocha Robertinho Oliveira. Kwa hiyo Robertinho hakika anazifahamu mbinu ambazo wanazitumia Vipers ili kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo Simba watahitaji kupata ushindi ili kuweza kusonga angalau hatua ya mbali zaidi katika michuano hii. Kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kufanya vizuri na kuweza kupata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Vipers, hebu bonyeza like, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, klabu ya soka ya Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi dhidi ya Vipers? Sasa kuelekea katika mchezo huu, kupitia kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeweza kutangaza orodha ya wachezaji 24 ambao wanasafiri kuelekea katika nchi ya Uganda kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo huu Simba dhidi ya Vipers tarehe 25, ukiwa ni mchezo wa kundi D kombe la klabu bingwa barani Afrika. Magolikipa ni watatu, mabeki ni 9, viungo ni 8, huku washambuliaji wakiwa ni 4. Kwa hiyo jumla ya wachezaji ambao wameweza kuondoka ni wachezaji 24. Tukienda kuanzia magolikipa watatu ni kama ifuatavyo: Aishi Manula, Beno Kakolanya na Ali Salim. Mabeki 9 kuna Shomari Kapombe, beki wa pili ni Israel Mwenda, beki wa tatu ni Mohamed Hussein, beki wa nne ni Gadiel Michael Mbaga, beki wa tano ni Kennedy Juma, beki wa sita ni Mohamed Ouattara, beki wa saba ni Joash Acheni Onyango, beki wa nane ni Henock Inonga Baka Varane, huku beki wa tisa akiwa ni Erasto Edward Nyoni. Lakini viungo ni 8 kama ifuatavyo: kuna Sadio Kanouté Putini, kuna Mzamiru Yassin kiungo wa pili huyu, kuna Clatous Chota Chama kiungo wa tatu, kuna Ismail Sawadogo kiungo wa nne, Saido Ntibazonkiza kiungo wa tano, Kibu Dennis kiungo wa sita, Pape Ousmane Sakho kiungo wa saba huyu, na Peter Banda huyu ni kiungo wa nane. Bila kuwasahau mastriker ni wa nne, yani John Bocco, Jean Baleke mshambuliaji wa pili, Moses Phiri na Habibu Kyombo. Hiyo ndiyo idadi ya wachezaji 24 wa klabu ya soka ya Simba ambao wameweza kusafiri kutoka katika ardhi ya Tanzania kuelekea katika nchi ya Uganda kwa ajili ya kwenda kucheza na Vipers. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao wameweza kusalia nchini Tanzania kuna Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, kuna Jimson Mwanuke, Nasoro Kapama, Mohamed Musa pamoja na Augustine Okrah. Hiyo ndiyo idadi ya wachezaji wa Simba ambao wamebaki katika ardhi ya Tanzania. Asante kwa kuwa nasi. Kama bado hujasubscribe, hebu subscribe. Bye bye.